Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Popote ulipo ulimwenguni na hasa Zanzibar, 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 kuna jambo kubwa sana ambalo litafanyika tarehe 24 Jumamosi 2021 katika uwanja wa Amani Zanzibar. Ni jambo gani hilo? Niko na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim, shekhe mkubwa kabisa ambaye wote tunamfahamu. Akiliandaa jambo anaandaa jambo la sawasawa, ana jambo ambalo analifanyia maandalizi kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar. Ni jambo gani? Atatiririka shekhe, atatueleza jambo hilo, tumsikilize insha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni jambo kubwa kama alivyolisema al-akhi al-aziz Salum al-Mardhiya, ni jambo ambalo litafanyika Zanzibar, ni musabaqatul Quran, halijapata kutokea katika uwanja wa Amani Zanzibar. Ni mashindano ya Qurani ya Afrika Mashariki. Mashindano haya yameandaliwa na ofisi ya Mufti Zanzibar na Manahilul Irfan na Jumuiya ya Tahfidhul Quran fi Zanzibar. Ni taasisi ambazo zimejipanga kwa ajili ya mashindano haya, ambapo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hafidhahullahu wa raa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi rais wetu mpenzi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakuwa ndiye mgeni rasmi siku hiyo kuwaongoza Waislamu wa Zanzibar katika viwanja vya Amani. Ni mashindano makubwa ambayo viongozi mbalimbali watahudhuria, mabalozi, viongozi wa serikali, mashekhe na washiriki kutoka katika nchi 10 za Afrika. Ni mashindano ambayo kwa hakika wewe Mzanzibari upaswi kuwa nyuma hata kidogo, na mwingine yoyote yule. Hata sisi kutoka bara tumejipanga kuhudhuria, kushirikiana na ndugu zetu wa Zanzibar katika mashindano hayo tarehe 24 siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi katika viwanja vya Amani. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar, atatuongoza katika mashindano haya.
Sheikh Alhadi Musa, yatakuwa na kiingilio siku hiyo au itakuwaje?
La, Qur'anu ni shifa wa hudan, shifaun linnas wa hudan lilmu'minin wa hudan lilalamin. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Uwanja ule utafurika, haijapata kutokea, kwa ajili ya mapenzi ya Qur'an. Tumeiteremsha hii Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri. Ni mwezi wa Qur'an, tujumuike pamoja katika uwanja wa Amani Jumamosi ya tarehe 24 kuanzia saa 2 asubuhi. Mageti yote yatakuwa yamefunguliwa biidhnillah, na serikali yetu itashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakwenda kwa salama na amani. Ni shughuli ambazo pia zitatupa fursa za kuiombea nchi yetu, kuwaombea viongozi wetu kwa baraka ya Qur'ani tukufu.
Na kama Mtume anavyosema, innal baita alladhi yaqra'u alqur'anu fihi yakthuru khairuhu wal baita alladhi la yuqra'u alqur'anu fihi yukillu khairuhu. Vipi uikose khairi hii? Njoo upate ukubwa na ubora wa khairi hii, ambapo panaandaliwa na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kaiacha Dar es Salaam yake, kasema natua katika visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Ndugu yangu wa Chake Chake, ndugu yangu wa Mkoani, ndugu yangu wa Pujini na ndugu zangu wote Bumbwini, Jambiani, Makunduchi na kila pahali kaskazini na kusini ya Unguja na Pemba, karibuni siku hiyo ya tarehe 24 Jumamosi saa 2 kamili asubuhi habari zinaanza. Njoo uone vipaji vya watoto ambao wanatiririka kuisoma Qur'ani katika kuihifadhi, masha Allahu Taala. Unasubiri nini? Mwambie na mwenzako tuungane na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tufanye mambo yenye salama, na pamoja na rais wetu mwenye majina ya salama, Hussein, kuna Hassan, kuna Ali, kuna Mwinyi, majina mazito sana. Karibuni sana inshallah.
Wabillahi tawfiq, niwatakie kila la kheri katika kuhudhuria katika mashindano haya. Ni furaha ya ofisi ya Mufti wa Zanzibar, ni furaha ya taasisi Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, ni furaha ya taasisi Manahilul Irfan kuona Waislamu wa Zanzibar wanamiminika katika viwanja vya Amani siku hiyo insha Allahu taala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fik Sheikh.
Shukran lakum wa jazakumullahu khairan.
Hayakallah. Karibu Zanzibar.
Zanzibar ni njema, atakaye aje.
Atakaye na aje.
Asante sana.